Mwanaharakati nikiwa niko kazini. Na washukuruni sana kwa sababu mmeendelea kunipa ushirikiano kama mwenzenu, kama Mtanzania mwenzenu, kama mzalendo mwenzenu. Maana wakati mwingine huwa pia tunawaambia tu kwa ghafla tu, hata hatujawaandaa, lakini bado mnakuja. Mimi kama mwanaharakati nachukua nafasi kuwashukuruni sana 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 waandishi wa habari wa Dodoma, kwa sababu inawezekana mnadhani mmefanya kazi ndogo, lakini mimi ndo nayopita mitaani huko ninaona namna watu walivyokubaliana na hichi ninachokizungumza. Na wakati mwingine watu wananilazimisha kuongea wenyewe, sio mimi. Kwa mfano, hili ambalo nimewaiteni, Zitto kaongea jana kama sikosei, lakini nimeingia kwenye simu yangu nikakuta kuna message zaidi ya 60. Yaani watu wanataka nimjibu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe kuna watu wanakubaliana na haya tunayoyafanya, kwa sababu tunafanya kwa nia njema na hatufanyi kwa nia mbaya. Lengo letu sisi ni kuona nchi yetu inaendelea kuwa moja tu, ni kuona nchi yetu inaendelea kuwa na amani, kwa sababu nchi hii ilitengenezwa, amani hii ilitengenezwa, amani hii haikuja yenyewe. Amani hii ilitengenezwa na waasisi wetu. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana waandishi wa Dodoma kwa kuendelea kunipa support, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kwa kweli hata kama ni kuwaongezea waongezee, muweze kupata vingi zaidi, kwa sababu sio mimi peke yangu. Ningekuwa mimi mwenyewe ujumbe usingekuwa unafika. Lakini narejea tena, inawezekana msijue msaada mlionipa mimi, inawezekana msiutambue, lakini ukweli ni mkubwa kweli. Kwa wale wanaokwenda bungeni, mimi nikipita tu hapo bungeni, wabunge wote wanataka kupiga picha na mimi. Lakini mwanzo walikuwa wananichukia, walikuwa wananitukana, walikuwa wananidharau, lakini sasa hivi wanataka kupiga selfie na mimi. Kwa sababu mimi siongei nonsense, mimi naongea vitu vya msingi tu. Kwa sababu amani hii ikija kupotea, tutatafutana. Zitto tutatafutana na Zitto, kila mtu atakimbia kivyake. Kwa hiyo mimi wanaharakati wangu si wa kumsema mtu hivi hivi. Mimi wanaharakati wangu ni kutaka kuendelea kuimarisha amani, umoja na mshikamano tulionao. Kwa nawashukuruni sana. Nimewaiteni hapa kwa mambo mawili, lakini kubwa zaidi, unajua Zitto ameongea jana na mimi nishaahidi kwamba kila anachokuwa naongea na mimi lazima nijibu, hasa anapomgusa rais. Naomba tuelewane. Mimi ni mwanaharakati ambaye ninatetea kwanza nchi yangu Tanzania iwe moja, lakini pili, yoyote anayemgusa Mheshimiwa Rais mimi huwa simwachi salama. Sasa Zitto alikuwa ameshakuwa mtu mzuri, naona tena ameanza kukengeuka. Sasa mimi siwezi kumwacha hivi hivi, kwa sababu Tanzania italindwa na Watanzania wenyewe. Amani ya nchi yetu italindwa na sisi wenyewe. Hawezi kutoka mtu Marekani au Burundi au Rwanda kuja kuilinda amani hii. Ni sisi wenyewe tuna wajibu wa kuilinda amani hii, kwa sababu sisi wengine wenye miaka 40 hii lazima pia na watoto wetu pia wafikishe 40 kama sisi na kuendelea, waikute nchi ikiwa moja. Sasa narejea tena, ninazungumza kama mwanaharakati huru ambaye sijatumwa na mtu yoyote. Siko hapa kwa niaba ya Ikulu, siko hapa kwa niaba ya usalama wa taifa, siko hapa kwa niaba ya CCM wala serikali. Niko hapa kama mwanaharakati huru, na kwa sababu ibara ya 18 ya katiba yetu inanipa mimi mamlaka ya kuzungumza bila kuvunja sheria. Kiingia kwenye katiba pale ibara ya 18 inanipa hiyo fursa ya kuzungumza bila kuvunja sheria. Sasa moja, ninamuomba waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amkamate Zitto Kabwe popote alipo haraka iwezekanavyo. Ninamshauri waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola amkamate Zitto Kabwe na Maalim Seif Sharifu Hamad popote walipo kabla nchi hii haijaangamia.
kabla nchi haijaangamia. Kwa nini nasema hivyo? Walikaa kwenye kikao chao cha Zanzibar. Watanzania wengi wamekuwa hawajui hao watu wanafanya nini, lakini mimi nimekuwa najaribu kuwa expose wanachokifanya. Kabla Maalim Seif kwenda ACT, walikutana Zanzibar miezi miwili iliyopita. Moja ya ajenda waliokubaliana, na nadhani mlimsikia hata Maalim Seif anazungumza. Maalim Seif alisema 2019 ni mwaka wa mapambano. Tutafanya siasa barabarani hata bila kufuata sheria. Wako tayari kumwaga damu. Ilikuwa ni kauli ya Maalim Seif Zanzibar miezi miwili iliyopita. Maalim Seif ana miaka 84. Leo hii anataka Zanzibar na Tanzania kwa ujumla imwage damu. Kaisha kula, kachoka. Watoto wake wanasomeshwa na serikali na bado analishwa na serikali. Anataka nchi hii isitawalike. Sasa mimi narejea tena, ninamshauri na kumuomba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, na bila kupepesa macho, amkamate Maalim Seif na Zitto Kabwe, kwa sababu nchi hii tukiendesha eti kwa kuogopa ogopa, sijui mataifa ya nje yatasema hivi, Maalim Seif ni mzee anayevunja sheria. Sheria iangalie una miaka mingapi, inaangalia una umri gani. Maalim Seif amevunja sheria, Zitto Kabwe amevunja sheria. Moja ya vitu wanavyoshauri wakiwa kwenye vikao vyao, na hili naomba mliangalie kwa makini sana. Wanachukua vijana kuanzia miaka 18, 17, 15, 16 mpaka miaka 7, wanawalisha yamini kwenye vikao vyao vya siri. Maalim Seif na Zitto Kabwe wanachukua vijana wenye umri huo kwenye vikao vyao vya siri, wanawalisha yamini, yani kwamba wasikubali matokeo ya uchaguzi kwa lolote lile mwaka 2020. Wanapewa Kuruani pale na Wakristo wanapewa Biblia kabisa, wanaapishwa. Sasa kama Kange hajui hilo lipo. Na kwenye kauli ya Zitto ya jana ambayo ina reflect na haya anayoyasema, anasema dola inajua inachotafuta. Yaani Zitto anaitishia dola. Zitto ana mandate gani ya kuitishia serikali? Dola. Dola maana yake una jeshi, usalama, magereza, polisi, yani wote hao Zitto anawa manage. Nadhani aendelee kuniomba mimi niwe mwanaharakati hivi. Zitto alipaswa akamatwe tangu jana. Unaitishia dola. Who are you by the way? Kwa hiyo Zitto anataka kumfanya Mheshimiwa Rais akae tu humo ndani. Sasa anasema dola inajua inachokitafuta. Maana yake ni kwamba Zitto Kabwe ameshajiandaa kwa lolote na Maalim Seif. Kama dola ama serikali itaendelea kumfuatafuata. Katiba yetu inalinda mtu mmoja tu ambaye yuko juu ya sheria, ni rais tu peke yake. Zitto Kabwe hayuko juu ya sheria. Maalim Seif hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo wanapaswa wakamatwe bila kuonewa aibu. Zitto Kabwe anasema ninaionya serikali isitujaribu. Zitto Kabwe anaionya serikali isimjaribu. Unajua wakati mwingine I wish I could be IGP. Ningemkomesha yule jamaa. Yule mke wake angemsahau kabisa kabisa. Mimi nilikuwa narudia, Mr. Ni. Yule mke wake ambaye aliwahi kuzaa na January Makamba mtoto wake wa kwanza, angemsahau, asingemuona tena. Anaitishia serikali kwa, yani Zitto anaionya serikali. Yeye ni nani? Sasa sisi wanaharakati ambao tunahutubia amani, tunataka nchi yetu iendelee kuwa salama na moja, hatuwezi kuacha kuona maana haya ninayoongea pia ni maneno mazito na ni magumu, kwa sababu Watanzania mlio wengi mlizoea kuona wanaharakati wala ambao wao wanasema tu rais hafanyi vizuri, rais anafanya hivi. Yaani wao kazi yao ni kuoppose serikali tu.
Watanzania wengi walizoea kuona wanaharakati wanaoitukana serikali tu. Sasa sisi tumekuja na utaratibu mwingine, kuna wanaharakati wanaoitetea serikali tupo,